Imeisha. Wakapata wale walitangulia waligawiwa. Ukoo wa Manase wakaingia kwa hekalu, wakaambiwa na ule kuhani, endeni na hii njia, na huko mnaenda mtapata. Jina la Bwana libarikiwe. Endeni na hii njia. Ninajua amekugeuka, ninajua amegeuka maisha yako, ninajua ile ripoti uko naye haijakufurahisha. Hata nikikutazama uso, ile ripoti uko naye haijakujenga. Ile ndoto umeota hata haijakutia moyo. Ile ndoto umeota ninajua haijakujenga, lakini niko na ujumbe. Si watu wote wamekugeuka, si watu wote wamekugeuka, si ripoti zote zitakuja baya. Mwambie jirani kutoka hapa, sio ripoti zote zitakuja baya, sio ripoti zote zako zinakuja baya. Kuna ripoti Mungu ameandaa ambayo itawasangaza. Kwa kazi kuinuke Amazai, kwa ndoa kuwe na Amazai, kwa huduma kuwe na Amazai, kwa huduma hii kuwe na Amazai, kwa familia yako kuwe na Amazai, kwa biashara kuwe na Amazai, kule umezaliwa kuwe na Amazai atakaye kuwa analeta ripoti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuwe na Gadi, kuwe na vijana wa Gadi, kuwe na vijana wa Gadi. Ukoo wa Gadi iwe na urafiki na wewe. Watu wanarusha mawe na mikono miwili. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutategemea mkono mmoja. Kutoka leo tutategemea mkono mmoja. Tunategemea hawa wako na mikono miwili. Wale nyuso zao ni kama za simba. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Gadi wakainuka, nyuso zao zinameremeta kama nyuso za simba. Watu ambao wako na ukali, watu ambao wako na uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanarusha mikono, wanarusha mawe na mikono miwili, wanarusha mkuki na mikono miwili. Jina la Bwana libarikiwe. Upatane na wao katika maisha yako, upatane nao katika maisha yako, watu watakaye kutetea na watu watakaye simama na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo lugha hausikiangi, wakikusengenya naye, kuwe na mtu kwao atakuelezea vile wanasema. Nakwambia kuwe na mtu atakuelezea vile watakuwa wakisema. Wakijificha anakuelezea vile wamejificha. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo lugha ambaye hausikiangi, kuwe na mtu kwa maisha yako atakuwa anasikia ripoti kule, atakuwa analala naye. Nasema asikuwa analala na hiyo ripoti, akishikia awe na kuletea. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka leo na kuendelea katika maisha yako, ripoti yao isikuwe inalala. Siwaambie jirani, ripoti yao isikuwe inalala. Kule wanaongeaga ripoti yao isikuwe inalala, wawe wanakuletea ripoti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Jehova. Amazai apatikane mahali popote utakaenda, Amazai apatikane. Amazai awe anapatikana, awe anakupea ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Bwana akaingia kwa Amasai. Akasema, Daudi, tumekuja ili uchukue ufalme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watakuja juu ya maisha yako ni juu ya wewe kufaulu. Wale wanakuja ili ufaulu. Wale watakaye kuja watakuja ili uende hiyo position nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kutangaza roho yote inakufuatanga, yote ambayo ulifungwa kwa miguu yako inakuvuta nyuma, ikatike katika jina la Yesu. Nasema ikatike katika jina la Yesu. Ikatike katika jina la Yesu. Roho yote inaongeanga ikatike katika jina la Yesu. Ufalme wote unaongeanga ukatike katika jina la Yesu. Ufalme wote unaongeanga kinyume nawe, ufalme wote unazungumza kinyume nawe, ukatike katika jina la Yesu. Miguuni kwako